Kwa kawaida tunasema kwamba mimba inapofikisha umri wa wiki 32 mpaka wiki 36 ndipo mtoto anapokuwa amegeuka na kile kichwa chake kipo chini, na tunasema kwamba kile kisogo kinakuwa upande wa nyuma, lakini pia ile sura inakuwa upande wa mbele, na mtoto anakuwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka, kwa sababu mimba inakuwa imefikia katika kipindi ambacho mtoto wewe mama mjamzito unaweza kujifungua, na mtoto anakuwa ameshakomaa vizuri na anajiandaa kwa ajili ya kuweza kutoka na kuweza kuzaliwa. Sasa kuna wakati ambao unaweza kukuta mama anasema kwamba mtoto wake hajageuza kichwa, maana yake tunasema yupo katika breech au kitaalamu tunaita ni breech presentation. Sasa aina hii ya mtoto kuweza ya ukaaji wa mtoto kwenye mji wa uzazi huwa inaleta changamoto katika kujifungua. Kwa hiyo unaweza kukuta imepelekea mjamzito huyu anaweza kujifungua kwa njia ya operation kutokana na sababu mbalimbali. Sasa kuna mambo ambayo huwa yanaweza yakapelekea kwamba mtoto wako akawa ameshindwa kugeuka au kushindwa kugeuka mpaka anapofikia ile kipindi ambacho anatakiwa kuzaliwa. Unakuta mtoto labda ametanguliza matako, lakini pia anaweza kawa amekaa kama mfumo kaa badala ya kutanguliza kichwa. Kwa hiyo unaweza kukuta ametanguliza aidha anaweza kawa ametanguliza miguu, anaweza kawa ametanguliza matako au ametanguliza miguu na matako kwa wakati mmoja, au katika mkao ambao anakuwa kama amekaa au mtu kama ameketi kwenye kiti. Sasa kuna video ambayo niweza kuzungumzia kuhusiana na haya masuala ya kwamba mtoto anapokuwa katika breech, na nikaelezea aina za breech ambazo mtu anaweza kawa nazo. Lakini pia nikazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mtoto anatakiwa aweze kugeuka au kukaa katika mkao ambao unatakiwa na kutanguliza kichwa kwa ajili ya kutoka anapofikisha umri gani wa ujauzito, na nikasema kwamba wiki 32 mpaka wiki 36. Kwa hiyo kama hujafikisha wiki 36 na mtoto bado amekaa katika ukaaji ambao hajageuza kichwa, tunasema kwamba wewe bado hatujasema kwamba una breech presentation. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kwa mtoto mimba inapokuwa haijakomaa, labda ina wiki 28, ina wiki 26, ina wiki 32, mtoto unakuta hakutanguliza kichwa, anakuwa ametanguliza bila matako au amekaa katika ulalo ukilinganisha na ukaaji wa mama mjamzito. Hili ni swala la kawaida kabisa, lakini anapokuwa amefikisha wiki 36 hajatanguliza kichwa, hii tunaweza tukasema kwamba huyu mtoto yupo katika breech, maana yake ametanguliza matako, na hii inaweza kaleta changamoto, mama anaweza kaishia kujifungua kwa njia ya operation. Sasa kabla sijazungumzia visababishi gani huwa vinaweza vikapelekea mtoto wako au unapofikia kipindi ambacho mimba imekomaa lakini mtoto hajageuka, maana yake ametanguliza matako. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia kama ni mara ya pili unaweza usisahau kuweka like, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waendelee kujifunza kuhusiana na masuala ya afya mama mjamzito. Hasa mambo gani huwa yanasababisha mama mjamzito kufikia mimba yake nakuta imekomaa vizuri lakini mtoto anakuwa hajageuka? Sababu hizo zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza kabisa linahusiana na mama mwenyewe, lakini kundi la pili linahusiana na mtoto mwenyewe, lakini kundi la tatu linahusiana inawezekana ni maji kwenye mji wa uzazi, yale maji maji ambayo yanakuwepo, lakini pia na kondo la nyuma likoje na hali yake ikoje. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa au ile kundi la kwanza kabisa la ambalo linahusiana na mama, kunitaelezea pale kwamba mama mwenyewe unaweza kukuta mama aliwahi kujifungua mara nyingi. Kwa mtu ambaye amejifungua mara nyingi, labda mara 5, amejifungua mara 4, tunaita multipara. Multipara wao wana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata mtoto ambaye anakuwa amegeuza matako wakati mimba ikiwa imekomaa vizuri. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kupelekea kwa mama mwenyewe, inawezekana mama ana ulemavu wa mji wa uzazi. Inawezekana kwamba ule mji wa uzazi haujakaa unavyotakikana kukaa. Kwa hiyo inawezekana unamekaa kama mapembe mawili kama unavyoona kwenye picha, nitaonyesha picha hapo unaweza kuiona. Lakini pia inawezekana kwamba ule mji wa uzazi katikati kuna kama kaukuta ambao tunaita ni septate. Kwa hiyo kama imetokea hivyo, mama una ulemavu wa aina hii, inaweza kapelekea mtoto akawa katika kila ukibeba mimba anakuwa katika bleach na hatangulizi kichwa kwa sababu anashindwa kuweza kuzunguka na kuweza kukaa katika ukao ambao unatakiwa. Lakini pia sababu nyingine inaweza kapelekea ni uvimbe kwenye mji wa uzazi. Unapokuwa na uvimbe kwenye mji wa uzazi, unaweza kupelekea changamoto ya mtoto kuweza kugeuka anapofikia kipindi ambacho anatakiwa kuzaliwa na anajiandaa kuweza kutoka. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa na nyonga ndogo. Kuna wale ambao tunaita kitaalamu wana contracted pelvis. Kwa hiyo aina hii ya kuwa na nyonga ndogo inaweza kupelekea kwamba kile kichwa kawa kifiti pale, na matokeo yake ni kwamba mtoto anashindwa kuweza kukaa katika mkao ambao unatakiwa na kutanguliza kichwa ili kuweza kujifungua. Kundi la pili tulisema kwamba ni mtoto mwenyewe. Sasa mtoto mwenyewe, kwa mfano wale ambao wanabeba mimba za mapacha. Unapokuwa na mimba ya mapacha, mtoto mmoja anaweza kawa amekaa ametanguliza matako badala ya kutanguliza kichwa. Lakini pia mtoto ambaye anazaliwa labda kabla ya Wakati tunaita ni prematurity au premature, anaweza kawa katoka akiwa katika breech. Na tumesema kwamba asilimia 20 ya mimba ambazo zina wiki 28 unakuta watoto wako katika breech, lakini inapofikisha wiki 34 unakuta zile asilimia 15 zote zimepungua. Anapofikisha wiki 34 unakuta asilimia 5 tu ya wajawazito ndo wao wanakuwa watoto wao bado wako breech. Lakini anapofikia katika wiki 37 mpaka wiki 40 huku unakuta asilimia 3 mpaka 4 wao ndo wamekaa katika breech. Kwa hiyo jinsi unapozidi mimba inavyozidi kukua kwenda mbele, manake unapozidi kukomaa ndipo mtoto anapokuwa anageuka. Na kugeuka ni kiasilia tu, kwa sababu mtoto anapofanya kiki, zile fetal movement, ndipo anapoweza kuzunguka, na kama wewe mjamzito na maji ya kutosha. Lakini kama huna maji ya kutosha au kuna maji yamepungua, ndio inakuwa changamoto, unaweza kujikuta umejifungua mtoto au ipo katika breech, na hii inaweza kupelekea wewe ukafanyiwa operation. Lakini pia kuna wale ambao watoto ambao hawana vichwa au mtoto anakuta na kichwa kikubwa tunaita hydrocephalus. Hawa wanaweza kawa changamoto kile kichwa kuweza kugeuka na kuweza kushika ile sehemu yake, unakuta yuko katika breech. Lakini pia kwa wale ambao wamepata bahati mbaya, unakuta mtoto amefariki tumboni, yupo katika wiki 28, wiki 32 au amekomaa, lakini mtoto amefia tumboni. Mtoto huyo anaweza kashindwa kugeuka na mwisho wa siku ikawa changamoto, mama akajifungua kwa njia ya labda ya operation. Inategemeana na ukubwa wa mtoto, au wakati mwingine inaweza kuleta changamoto kama hiyo kuweza kuwa na mtoto ambaye ni breech. Lakini pia kuna aina nyingine za watoto ambao huwa zinaweza kutokea kwa ajili ya hitilafu ya vinasaba na changamoto kama hizo. Kwa mfano kuna ugonjwa ambao tunaita au ni changamoto ambayo inaitwa Down syndrome. Watoto hao wanaweza katoka wako katika breech. Lakini pia kuna Edwards syndromes, lakini pia kuna Patau syndrome. Hizi zote zinaweza kupelekea mtoto ukajifungua katika breech presentation badala ya kugeuza kichwa kama kawaida. Lakini pia sababu ya tatu ambayo tumesema inawezekana ni maji au inawezekana ni swala la kondo la nyuma. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye swala la maji unakuta maji labda ni machache. Maji yanapokuwa machache mtoto anashindwa kugeuka. Tulisema anaweza kugeuka kiasilia kulingana na maji kama na maji ya kutosha. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni maji mengi. Unapokuwa na maji mengi mtoto anakuwa ana rotate tu, ana rotate. Hawezi kutulia. Tumesema kwamba ikifika wiki ya 36 mtoto anabidi awe stabilized, yani ageuke afu awe stabilized, asiendelee kucheza cheza. Kwa hiyo endapo kama maji yako mengi inaweza kupelekea mtoto akageuka tena, unakuta alikaa aligeuza kichwa lakini mwisho wa siku akaja akageuza tena matako. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni kuhusiana na kondo. Kondo unaweza kukuta kondo la nyuma limejishikiza sehemu ya chini ya mji wa uzazi ambayo tunaita ni placenta previa. Hii inaweza kupelekea mtoto akashindwa kuweza kustabilize au kugeuza kile kichwa chini. Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto na akazaliwa katika mfumo wa breech. Lakini pia aina nyingine tunasema kwamba ni cornufundal attachment ya hii placenta inaweza ikawa ni changamoto. Lakini pia sababu nyingine inawezekana ni kuhusiana kwenye kondo, lakini pia inaweza ikahusisha ule mrija ambao unaunganisha kati ya kondo la nyuma na mtoto, unaweza kawa ni mfupi. Unapokuwa mfupi inakuwa changamoto na mtoto hawezi kujishikiza vizuri. Kwa hiyo pale kwenye kundi la pili ambalo tunasema mtoto yote anapokuwa na ulemavu kama nilivyosema kwamba hydrocephalus, labda hana ubongo, yani kwa maana kwamba hana fuvu, hii inaweza kupelekea changamoto ya kuweza kujifungua mtoto kwa ambaye amekaa katika mkao unaotakiwa na akatoka huko ametanguliza hizo miguu au ametanguliza. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitaweza kujibu swali hilo. Usisahau kuweza kusubscribe kama nilivyosema mara kwanza, lakini pia usisahau kuweza kushare na wenzako wakajifunza kuhusiana na masuala ya afya, na wewe ukaendelea kujifunza na ndugu zako, jamaa, marafiki. Lakini pia usisahau kuweza kunifuatilia pale Instagram, natumia jina la Dr. Mwanyika, unaandika Dr. Mwanyika dash ile ya chini alafu una search. Lakini pia usisahau kutembelea application ya Mama Afya pale Play Store.